Alright, so kama unakumbuka vizuri, jana usiku niliku-update kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kukutana kwa mara nyingine baada ya muda mrefu sana kutokutana na kuonekana kuwa hayuko sawa tangu Harmonize alivyoachana na Diamond Platnumz kwenye recording label ya WCB Wasafi. Mimi ni Danzo, hii hapa ni Ichukue Iache ya Clouds Digital. Sasa ukiachana na videos pamoja na picha kwenda viral sana, watu wengi walikuwa wanajiuliza, na hiki ni moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wakijiuliza sana. Je, ile ilikuwa ni hooking time tu, kitu ambacho kimetokea kwa mara ya kwanza, kwa mara moja tu, kwa maana ya kwamba wamekutana na kila kitu kimeendelea tu kuwa love fresh, ama ni kwamba walikutana wakasalimiana na kila mtu ataendelea na biashara yake? Sasa yawezekana watu ambao walikuwa na maswali hayo au walikuwa na mkanganyiko huu wanakutana na majibu yao, na majibu yao yanatokana na kwenye post za Diamond Platnumz na post ambayo amepost Harmonize mwenyewe. So tukianzia kwenye post ya Diamond Platnumz ambayo of course watu wengi ndio walikuwa wakisubiri kwamba yawezekana hiki ni kitu ambacho Diamond mwenyewe amekuwa surprised, na baada ya hapo hawakupiga story, kwa hiyo hakuna ambacho kinaendelea cha amani wala nini, ni kama vile ambavyo Diamond amekuwa au Harmonize amekuwa akikutana na Alikiba au Diamond amekuwa akikutana na Alikiba, inakuwa ni salam na imeishia hapo tu. Lakini imekuwa tofauti kidogo na mategemeo ya watu wengi, na hii ni kwa sababu kupitia page ya Diamond Platnumz amethibitisha kwamba everything is going well, na hii imekuja ni baada ya kuposti zile moments za jana, na ilikuwa ni kupitia Insta story yake aliposti picha ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye yuko na Harmonize afu wameshikanishwa mikono na Warsam, alafu akaandika watoto wa mama Kizimkazi. So watu wengi wameipokea hii hapa kwamba Diamond pengine amekubaliana au wamepokea mambo ya kujiweka sawa ama kumalizana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuonekana, kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba hakiko sawa, hawapo sawa yeye na Harmonize wamemaliza. So ukija kwenye post ya Harmonize, naye ameshare kwenye Insta story yake, lakini yeye ameshare video ambayo ilikuwa inamuonyesha akifurahi na Diamond Platnumz, alafu akaandika, Allah, tunakuomba uzipokee funga zetu, utusamee makosa yetu kupitia neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante Rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko na kutuweka pamoja vijana wako. It was nice meeting you Sheikh Nasib. Afu akaandika Ramadhan Karim. So kwa watu wengi imejibu maswali yao ambayo walikuwa wamejiuliza tangu jana, wakati video na picha zikisambaa zikionyesha hawa jamaa wakiwa wa pamoja wakisalimiana kwenye iftar iliyoandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pale Ikulu ya Dar es Salaam. Umeshanifahamu. So everything is going well. Pengine tunaweza tukakutana na ukaribu zaidi, yani kwa maana kwamba hawa jamaa wakaleta tena ukaribu wao ukawa ni wakaribu zaidi kama ambavyo ilikuwa before. Yawezekana tukaja kukutana na collabos kama ambavyo tulizoea kukutana na Makwangwaru na mangoma mengine kama bado ambayo yalifanya vizuri na kusumbua East Africa. We don't know, but we hope so. Na kama itatokea, mimi nitaendelea kusogezea informations nyingi kupitia hapa hapa Clouds Digital. So wewe make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Clouds Digital ili kila kitu kiendelee kuwa shikopa sana. Naitwa Danzo na hii hapa ni Ichukue Iache ya Clouds Digital.